Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu hadiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusia kama vile nisivyosahau kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliopita, yani waliotangulia, kadhalika kwetu sisi na hata mpaka watakaokuja, juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akafungamanisha na fauz, kwamba kufaulu kwa mwanadamu katika maisha haya ya dunia kutapatikana pale tu atakapokuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya attaqwa? Basi attaqwa ana arif au anaelezea Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema kwamba attaqwa huwa alkhawfu min aljalil. Taqwa ni wewe kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Mola wako aliyekuumba, ukatambua kwamba yuko Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mmoja tu, ukashuhudia hivyo, na baada ya hapo ukaamua kwamba kutekeleza yale yote ambayo amekuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza, usiwe ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, walamalu bitanzil, na kufanya mujibu wa matendo ambayo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima yafikiane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Zisiwe ni ibada za kizushi, ibada ambazo unajitengenezea, kwa sababu aliokuumba Allah subhanahu wa ta'ala anakufahamu fika na kukuwekea taratibu za ibada. Na tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia, taraktu fikum shay'ain, nimekuachieni viwili ambavyo kwamba mtakapokuwa ni wenye kushikamana na viwili hivyo, lan tadhillu abadan, hamtopotea milele. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabullah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati, na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa katika ibadati zake zote masdari yake iwe ni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikienda kinyume na hayo, basi atambue ibada hizi hazitokuwa ni zenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujue kwamba katika shurut qabuli al-amal, katika masharti ya mja kukubalika amali yake ambayo anaifanya, tayari ameshajua kwamba yuko Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hastahiki mwingine yote kuabudiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa aabudiwa Allah peke yake. Akishalitambua hilo, akalikiri katika moyo wake, akalikubali na akawa tayari ni Muislamu, amali anaifanya ili iweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa iwe swala, iwe saum, iwe zaka, iwe sadaka yoyote atakayefanya, chochote kile ambacho anachojua kwamba hii ni ibada na jikurubisha kwa kupitia ibada hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ili kikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kwanza ipatikane ikhlas. Sharti la kwanza ikhlas, kwamba nafanya hivi ni kwa ajili tu ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya sum'a, yani fulani asikie na mimi nafanya, si kwa ajili ya riaa, ili fulani naye aone kwamba labda na mimi nafanya, labda na swali naingia msikitini, si yani kama mtu akaniona labda nafunga ili niweze kuungana na wenzangu, nisije nikaona mbona nakula katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. La, nafanya hivi kwa sababu ni wajib. Ibada ya somo mathalan ni miongoni mwa ibada ambazo kazifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, bal ruknun min arkani lislam alkhamsa, bali ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Sasa nafanya kwa kutekeleza wajibu wangu au suala ambalo tayari ni faradhi juu yangu kalifaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nafanya hivyo na hiyo ibada na nikatambua kabisa kwamba nafanya na lengo langu limeletwa hapa duniani ni kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini pamoja na binadamu isipokuwa waje wafanye ibada, waje muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika hizo ibada Allah akaziwekea taratibu. Huwezi kukurupuka from nowhere ukasema kwamba natengeneza ibada fulani. La, lazima ibada hiyo kwanza kabisa tumetanguliza katika masharti yake ili ikubalike al-ikhlas, naifanya tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili, ili amali hiyo sasa, baada ya kuwa umeshakubali kwamba Allah amekuumba uje ufanye ibada, sharti la pili lazima ibada hiyo iwe imeafikiana, iwe ni nafanya kama vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, almutabaa, isije ikawa ni amali ya kizushi, yani nafanya hivi kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma